Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Wasikilizaji wetu na Waislamu kwa jumla, tunaendelea na mada yetu ya dhana ya malezi ya Kiislamu. Tumo katika sehemu ya pili ya utangulizi wa mada hii, swala ambalo tukiweza kulisimamisha vile inavyotakiwa, swala la malezi, basi tutaweza kuijenga jamii yetu ikawa kweli inafikia malengo yaliyohitajiwa. Tulifika kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka alisifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuambiwa kwamba wa innaka la'ala khuluqil adhim. Mtume mwenyewe anasema, Abu Huraira anatuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsimulia na kusema kwamba yeye ameletwa ili kuja kutimiliza tabia njema, kuja kutimiliza tabia njema. Kwa hivyo kitu cha msingi ni malezi yatakayofika tabia njema, na tabia manake ni ule utaratibu na mfumo mzima wa maisha unavyotakiwa uwe umefinyangwa hivyo. Hebu tuone kidogo nini tulivyofinyangwa sisi mpaka leo hapa tulivyo. Unaona, elimu yetu na taaluma yetu, je, inakutupeleka kwenye lengo la kuwa makhalifa wa ardhi hii? Sisi tuna tofauti gani na hao ambao waliopita? Na sisi tuna tofauti gani kuyaendea na ambao hawakuyafikia malengo, na sisi tuna njia gani ambayo tutayafikia malengo? Tukiangalia katika utaratibu wetu, mfano tuchukue tu mfumo wa elimu huu wa sakula au wa elimu hii tunaoita elimu ya dunia. Kwanza niwaambie, hakuna elimu dunia na elimu akhera, hicho kitu hakuna. Elimu yote ni moja ambayo ameifundisha Allah subhanahu wa ta'ala, na lengo ni kuifikisha jamii ya mwanadamu kuutawala ardhi, yani na vitu vyote alivyoviumba ardhi vikawa katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, vikajisikia kwamba viko salama kwa kuwepo mwanadamu. Kwa hiyo unakuta sisi bara la Afrika na nchi zilizokuwa hazijaendelea au tunaambiwa kwamba tunaendelea, tulitawaliwa. Matokeo yake walipoondoka waliotutawala wametuachia mitaala ambayo mpaka leo tunaendelea kuwa sisi elimu yetu ni ya usekretariat, tunakuwa ni matayarishi tu, elimu yetu ni matayarishi. Kiwanda pekee mfano Afrika ambayo tumeweza kukijua ni political industry. Hatuna zaidi ya kiwanda cha siasa, na ndio maana tukawa tuna maprofesa tele, lakini nani tuna reference ametutengenezea angalau ujitu wa kibiriti. Ni nini? Ni malezi ya taaluma, kwamba si taaluma sahihi ya kutufikisha malengo hasa tunayoyataka. Kwa hivyo mpaka leo tutohoe taaluma za watu tuzilete kwetu, ambazo kwa kweli manufaa yake ni madogo sana. Innovation kubwa tunaweza kuifanya ni katika masuala ya kiwanda cha siasa. Hichi ndio kiwanda ambacho tumeweza kukiendeleza, na kwa sababu angalau tuweze kujitawala, alhamdulillah, tunajilinda kiasi kikubwa katika suala hili, wakoloni wasirudi tena. Lakini hawakurudi wakiwa ndani mwetu. Wakoloni sasa wamerudi wakiwa nje huko huko, kwa sababu ya taaluma waliotupa, tunaendelea kuwatumikia wao. Hata mfano unataka wewe kusoma shahada ya kwa pili, unataka umasta tu, basi research zako zote utapata mfadhili ambaye matokeo ya research zake uzipeleke kule kule. Ushahidi tosha ni kwamba matokeo ya usomi wetu, je, umetupeleka kwenye malengo? Kuna ukombozi wowote wa taaluma tuliokuwa tunayo? Kwa hivyo kama ni hivi, na maana tunawalea watoto wetu kama matayarishi kuanzia darasa la kwanza mpaka uprofesa. Wasomi tukisema hivi mara nyingi wanakuja juu, lakini ndio uhalisi wa mambo ulivyo. Soma sana ili uwe mtumishi mzuri sana. Ingelikuwa taaluma yetu inatupeleka kweli katika kuchambua vitu, inatupeleka kweli katika kuvielewa vitu, na tukiweza kuvisimamia, basi kweli sisi tungekuwa katika ulimwengu mwingine. Lakini taaluma yetu imegeuzwa juu chini, chini juu, haikuja katika vile hatukuwalea watoto wetu, hatukulelewa kuanzia sisi wenyewe. Manake katika principles za malezi ya Kiislamu tutakuja kuona kwamba unatakiwa vile ulivyolelewa wewe, na wewe ndio uwarithishe watoto wako. Kwa hivyo malezi tuliyopata sisi katika upande wa taaluma ni huu. Kama vile wakoloni walipokuwepo walikuwa wanatusomesha lugha tujue kuwatumikia, wanatusomesha hesabu tujue kupiga, tusipoteze mambo yao. Mpaka leo mfumo umegeuzwa tu kuweza kutafsiri mambo, lakini kuyaingiza katika vitendo tumeshindwa mpaka leo. Kwa hivyo na katika Uislamu Katika Uislamu hivyo hivyo tumelikosea au sijui tumekwenda wapi, maana tumekuja hapa, Mwenyezi Mungu anasema yeye ndiye ambaye ametuumbia vitu halafu akatuleta tuvitawale. Na vipi tutavitawala vitu hivyo? Kwa kutupa taaluma sahihi. Ametupa taaluma sahihi. Je, taaluma sahihi hii ameiwacha kwamba sisi tuweze kuitumia tu au ameifunika? Na baada ya kuifunika ameiwekea na kitu gani chengine ambacho kitaweza kutufanya ama tuweze kufunua kwa urahisi tukajua kilichomo, au tuweze uwe ni ugumu kwetu sisi kukifunua hicho kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala akakifunika, na tukaweza kukitumia, tukaleana vizuri, tukaendelezana vizuri, tukafikia malengo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametangaza katika aya zake nyingi sana kuwa yeye ameumba kila kitu katika uwili. Subhanalladhi khalaqa al-azwaja kullaha. Allah ameumba kila kitu katika uwili. Kwa hivyo uwili huu madhal amesema ni kila kitu, basi tujue ni kila kitu. Kwa hivyo kama sisi tunataka kulea katika njia sahihi, basi tujue kwamba kuna kupingwa kufikia hayo malezi ya usahihi. Hatutoachiwa tu. Kwa hivyo Allah ameumba kiumbe Ibilisi. Ibilisi alayhi lana amemweka Allah maksudi kutupa sisi challenge, ili kuliendea lile lengo isiwe ni kitu rahisi kwake yeye, kwetu sisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu anataka kupambanua nani ambaye ametumia maarifa yake, nani ambaye amemwamini yeye na akamshiba yeye. Kwa hivyo akashika yale maelekezo yake kwa usahihi ili akalifikia lengo, aweze kupambanua mchele na pumba. Ndio maana akatuwekea challenge ya Ibilisi. Ibilisi amezikalia hizi njia za elimu ambazo zingeweza kutupeleka katika nyanja sahihi, ambazo zimeweza kutupeleka katika malezi ya wenetu au vile ambavyo tungelelewa sisi, tukaweza kukitumia kitabu na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutufikisha katika lengo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikusudia. Kwa hivyo Ibilisi akawacha baadhi ya mambo ambayo sisi ndio tumeogelea nayo, na mengine kwa kweli kiumbe huyu alivyo mbaya ameyafunika, na sisi bado tukafunika. Na Mwenyezi Mungu ametuambia hakika ya shaitani huyu Ibilisi anawafunulia mambo japo ya uongo uongo mabilisi wenzake wa kibinadamu. Kwa hivyo hao waliofunguliwa mambo hayo ndio unawakuta sasa hivi wameiendeleza dunia na wanaleana wao tokea mwanzo, kila anayekuja wanarithishana kitu cha kuendelea kuiendeleza dunia, ijapokuwa maendeleo haya kiuhakika ukiangalia ni maendeleo ambayo ni destructive of nature. Maendeleo haya ni destructive of nature. Kwa hiyo ili tuweze kufikia, tuweze kuleana na kizazi cha Kiislamu, tukafika wakati kulifikia lengo la kuwa makhalifa, ni lazima tuende kwenye taaluma sahihi ambayo Uislamu umeelekeza malezi yetu yawe vipi, tuweze kukuzana vipi. Tukiweza kuendea hayo, na vipi tutayaendea hayo, tuonane katika kipindi kijacho. Insha Allah tutaanza kuzungumza jinsi gani Waislamu waleane, jinsi gani Waislamu wakuzane, ili waweze kulifikia lengo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba. Allah ametuumba kwa lengo hilo, kwa hivyo tuende hivyo. Insha Allah usikose kuungana nami katika kipindi kijacho, tuweze kwenda pamoja tuyazungumze malezi ambayo yataweza kuusimamisha Uislamu na kuuweka Uislamu katika nafasi yake na kumweka mwanadamu ardhi yote iwe salama kwa ajili ya neno la kalima ya la ilaha illallah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.